Mpaka sasa matokeo ya uchaguzi wa urais Marekani yanaonyesha Donald Trump amefikisha 247 dhidi ya Harris ambaye amefikisha 210. Maana yake Trump amebakiza electoral votes 24 kufikisha 270 ya kuwa mshindi wa urais wa Marekani mwaka 2024. Kuna majimbo saba ambayo hayaeleweki yanajulikana kama swing states, na kitu cha kushangaza jimbo moja la North Carolina limechukuliwa na Donald Trump, ikiwa ni habari mbaya kwa wanachama wa Democratic. Kwa wafuasi wa Kamala Harris, usiku wa tarehe 6 ni siku mbaya kwao kutokana na hali ilivyo katika uchaguzi, wakati wafuasi wa Trump ni furaha na wamekusanyika katika maeneo mbalimbali kufurahia ushindi, huku Donald Trump anatarajiwa kuhutubia katika hafla kuu ya kampeni zake huko West Palm Beach, Florida. Hata hivyo, hali ni tofauti kwenye hafla za usiku wa uchaguzi wa makamu wa rais Kamala Harris, ambapo mamia ya wafuasi wametawanyika baada ya majimbo ya North Carolina na Georgia kutangazwa kwa Trump. Mwenyekiti wa kampeni za Harris, Frederick Richmond, amewatia moyo wafuasi kuwa na matumaini na kwamba kura bado zinaendelea kuhesabiwa na Harris hatazungumza usiku huu kwa masaa ya Marekani, hivyo wawe na matumaini. Hii ni News Update Media.
Good evening, Howard. Good evening, HU. I want to say good evening to all of the Harris campaign, the campaign family. Thank you for all that you have done. Thank you for being here. Thank you for believing in the promise of America. We still have votes to count. We still have states that have not been called yet. We will continue overnight to fight to make sure that every vote is counted, that every voice has spoken. So you won't hear from the vice president tonight, but you will hear from her tomorrow. She will be back here tomorrow to address not only the HU family, not only to address her supporters, but to address the nation. So thank you. We believe in you. May God bless you. May God keep you. And go HU and go Harris. Thank you all.